Ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Julai 25, 2019. Mahakama hiyo imepokea vielelezo vya kamera ya kurekodia video na tepu mbili kwa ajili ya kutumika katika ushahidi wa kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Pia mahakama hiyo imetupilia mbali hoja za upande wa utetezi za kupinga mahakama hiyo kupokea vielelezo hivyo. Uamuzi huo umetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya kupitia hoja za pande zote mbili baina ya utetezi na upande wa serikali. Hakimu Simba amesema kuwa kifungu cha 18 cha sheria ya ushahidi wa kielektroniki kimeweka vigezo vya upatikanaji wa vielelezo vya kielektroniki ambavyo shahidi namba 6, yani Koplo Charles, alivikidhi. Amesema ushahidi wa shahidi huyo namba 6 umekidhi vigezo vyote vilivyohitajika kwenye kifungu hicho, hivyo kwa muktadha huo mapingamizi yaliyowekwa na upande wa utetezi mahakamani hapo yanatupiliwa mbali. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema mahakama imetupilia mbali mapingamizi ya upande wa utetezi. Kamera imepokelewa kama kielelezo namba 4 na zile tepu mbili kama kielelezo namba 5. Katika kesi hiyo namba 112 ya mwaka 2018, upande wa jamhuri uliwakilishwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi, wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi, wakili wa serikali mkuu Dr. Zainabu Mango na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon. Pia upande wa utetezi uliwakilishwa na wakili Profesa Abdalla Safari, Peter Kibatala, John Malia na Hekima Mwasipu. Julai 11 mwaka huu, wakili Kibatala alipinga kupokelewa kwa vielelezo hivyo kwa kudai kuwa ushahidi wa kielektroniki hauwezi kupokelewa mahakamani mpaka kuwepo kwa kiapo mahususi juu ya utoaji wa vielelezo hivyo kwa mujibu wa sheria kifungu cha 18 na 19 cha ushahidi wa kielektroniki. Katika kesi hiyo ambayo imeahirishwa hadi hapo kesho siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi, mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, John Mnyika naibu katibu mkuu wa CHADEMA Bara na Salum Mwalimu naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar. Wengine ni Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime mjini, Halima Mdee mwenyekiti wa BAWACHA ambaye pia ni mbunge wa Kawe, Esther Bulaya mbunge wa Bunda mjini, John Heche mbunge wa Tarime vijijini na Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka takribani 13 ikiwemo kula njama, ambapo wote wanadaiwa kwa Februari mosi na 16, 2018 jijini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mtandao wetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Nipo tako Mikandaba.